Sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 5. Na leo tutaangalia vizuri mpango wa Mungu juu ya bara letu la Afrika na jinsi bara la Afrika limehusika kwa sehemu kubwa kwa habari ya Injili. Na sasa sisi ambapo tumekuwepo kama watu wa bara la Afrika tuna wajibu gani uweze kuhusika pia kwa Injili. Kwa hiyo kwa asubuhi hii tutalitazama kwa upya katika kitabu cha Yohana sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 5. Nitaomba mwingine anayejua Kiswahili vizuri anisaidia kusoma. Biblia yangu yenyewe imevunjika sana. Yohana sura ya 9 mstari wa kwanza hadi.
Biblia inasema, hata alipokuwa akipita alimwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana. Usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu.
Asante. Iko wazi kabisa kwamba hakuna mtu aliyewahi kujadili na Mungu, nizaliwe nchi fulani, nizaliwe kabila fulani, nizaliwe kwa wazazi fulani, wawe maskini, wawe watajiri, nizaliwe sehemu fulani, au nichague rangi yangu, ama nichagua kitu chochote. Vile vile hata hawa ambaye bado hawajafikiwa na Injili hawakuchagua kuzaliwa kwenye makabila yale. Swali wanafunzi waliomuuliza Yesu kwamba alizaliwa kipofu kwa sababu ya dhambi yake, akiwa tumboni alitenda dhambi, ama kwa sababu ya dhambi ya wazazi yake. Kikubwa hapa kile yale majibu, sio kwamba Yesu alikuwa anatetea kwamba hawa watu hawana dhambi. Hakusema kwamba wazazi hawana dhambi. Hakusema kwamba huyu mtu aliyozaliwa hana dhambi. Ila alichosema si kwa sababu ya hiyo iliyosababisha huyu mtu kuzaliwa hivi. Maana yake ni kwamba kweli wanadamu wote wametenda dhambi, wana mapungufu, wamekosa, hawajatimia ile utukufu wa Mungu inayotakiwa. La pili, wako vile ili utukufu wa Mungu idhihirishwe. Asante. Wako vile ili utukufu wa Mungu ionekane, waidhihirishe. Ila kikubwa hapa ninachotaka leo tuyatazama kwa uzuri wake ni hiyo neno Sema imetupasa kufanya kazi ya Mungu wakati wa mchana, usiku inakuja ambayo hatutaweza kufanya kazi. Maana yake ni kwamba kuna urgency ya kulitazama hii swala kwa uharaka, sio kwa kuchelewa. Lazima tufanye kazi hiyo muda huu. Kuna muda wa giza. Hiyo giza inaweza kuwa giza ya kifo. Mtu akisha kufa, giza yake imeshaingia, amelala. Kwa hiyo kuna giza, kuna wakati wa giza. Kwa makabila mengine fursa ipo wazi wazi. Mfano kama nchi yetu ya Tanzania, mna fursa kubwa sana na uhuru kubwa sana kuabudu hata kikatiba sana, ila wakati wa giza inaweza kuja ambayo watu watanyimwa uhuru wa kuabudu. Ni wakati wa giza. Kwa hiyo bado kuna fursa wazi wazi ya sisi kuweza kufanya hiyo kazi kwa uhuru, kwa upana wake. Tutumie hiyo muda. Na pili, mtu akisha kufa giza yake imeingia, amelala tayari. Tangu tukiwa hai bado kuna haja ya sisi kufanya kazi ya Bwana. Sema tutaangalia kidogo kwa leo, kwa asubuhi hii, mtazamo wa kibibilia, kihistoria, kimisionari na haya mambo ya muda inayekuja mbele yetu. Kwa nini tumeitazama kwa uharaka? Naomba Mungu anisaidie sana. Kwanza, kuna mapokeo ya Injili au mapokeo ya mafundisho au mapokeo ambayo tayari ishajenga zana fulani, fikra fulani, mawazo fulani ndani yetu, hata bila kufikiria, kuwaza. Kwanza, mara nyingi kizungumzia bara la Afrika, kizungumzia watu weusi, kuna fikra fulani kwamba tumelaaniwa, tumelaaniwa, tumelaaniwa. Pamoja na kwamba tuko ndani ya Kristo, ila bado ile zana, ile mawazo kwamba sisi tumelaaniwa. Hatuseme wazi wazi, ila namna yetu na mkao wetu na mitazamo yetu na namna tunavyopokea pokea vitu, tunaonekana kama watu fulani ambaye wame background ya mawazo kama hayo. Ni vizuri tujue kweli sisi bara la Afrika, Wanaafrika tumelaaniwa. Haya mafundisho potofu yametokea wapi? Sasa tuangalia vizuri. Huyu anayenisaidia kusoma, tutasoma kitabu cha Mwanzo. Turudi pale Mwanzo kwanza. Mwanzo sura ya 10, sura ya pili mstari wa 10 hadi wa
Ukatoka mto katika Edeni wa kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne. Jina la wa kwanza ni Pishoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Havila, ambako kuna dhahabu, na dhahabu ya nchi ile ni njema. Huko kuna bendora na vito shohamu. 13. Na jina la mto wa pili ni Gihoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Kushi.
Asante. Sasa naomba tuangalie hii ramani kidogo hapo. Angalieni bara letu la Afrika, bara la Asia, bara la Ulaya. Bara letu la Afrika ndio hapa, na hayo majina iliyotajwa pale kwenye maandiko haya, angalieni sehemu na mazingira haya ilivyokaa. Bahati nzuri tuko Geita. Mmojawapo ya kitu ukitaja Geita, kumbukumbu inakuja mara moja. Kumbukumbu ya nini?
Dhahabu.
Tuangalie tena mgawanyiko huo kwa hawa watoto wa Nuhu, Noa, Jafet, Shem na Ham. Wale waliokuwa wakizungumza au wakituletea fikira fulani kwamba weusi wa Afrika wamelaaniwa, inatokea kwenye mazingira haya. Ila naomba sana tuangalie vizuri maandiko, kweli tumelaaniwa? Hiyo laana inatoka wapi? Kwa nini bado kama tunabeba kamzigo fulani pamoja na uhuru tuliopewa ndani ya Kristo, ila bado watu wana mawazo hayo? Tusipobomoa ngome iliyoshika kama tumelaaniwa, bado tutatembea sivyo. Kwa hawa watoto Shem, Ham na Jafet, Mwanzo sura ya 10 imeelezea hawa, ila tusiendelee kuongea habari ya watu wengine. Concentration yetu kwa leo ni kwa bara letu la Afrika. Angalieni watoto wa Ham. Kuna huyu anaitwa Kush ambaye ni Ethiopia, tribes of Mizraim ambayo ni Misri, tribe of Put, Libya na tribe of Canaan. Angalieni hawa watu vizuri. Kipindi kile ambacho huyu Nuhu aliyolaani, alilaani Ham ama alilaani mjukuu wake? Na alitaja nani kwenye hiyo laana aliyotamka? Ni laana iliangukia nani? Alilaani huyu kwa ujumla wake ama alilaani mmojawapo katika watoto wa huyu? Ukichunguza sana Biblia hapo hapo tunasoma, utagundua kwamba aliyelaaniwa ni mjukuu wake huyu, sio mtoto, ni mjukuu wa Nuhu ambaye ni Ham. Ndio maana Nchi hiyo ni nchi ya hawa watu wanayekaa, ambayo mpaka leo kuna vita kali sana inapigwa mpaka leo. So nataka tuelewe vizuri kwanza kwamba ukisikia mtu kesho anasema Waafrika wamelaaniwa, utakuwa na uwezo kumsaidia kutoka kwenye zana hiyo. Tuko pamoja? Bado. Kwa hiyo somo hiyo iko kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 10, ila niendelea tu vizuri, tutaelewana kwa pamoja. Wito ambaye Mungu aliita Abraham. Tumeanza kutoka Mwanzo sura ya 2. Tunajua hii habari ambaye Mungu alimwambia Adam, utawale, uzae, ujaze dunia. 11 tuliambiwa mwanadamu alisafiri kwenda mashariki, na huko mashariki kuna jambo fulani lilitokea. Badala ya wao kusambaza au kutembea kwenda maeneo mbalimbali, waligoma wakasema, njooni tujipatie jina, tujenge mnara, tufike mbinguni. Hakuna haja kwenda kama Mungu alivyosema. Walifanya kinyume na mpango wa Mungu. Hapo ndipo Mungu alivyogawa makabila na Wasukuma wakatokea kule kuja hapo Usukumani. Hapa tuliona wito wa Abraham. Tumegusia gusia, Baba Askofu pia amegusia wito huu wa Abraham. Ahadi ya Mungu kuita Abraham ilikuwa imepata fursa na kutimia ndani ya bara la Afrika. Bara letu la Afrika kwa kipindi cha njaa kubwa kimesaidia kupitia Yusufu aliyeota ndoto kuweza kusaidia dunia nzima kupata chakula. Bara la Afrika ililisha watu chakula kwa miaka za wakati wa njaa.
Unahusikaga hapa kanisani?
Bara letu la Afrika
Unaweza kutumia stendi ya microphone
ndio ilikuwa bara maalum
Hamna.
walivyomkimbiza Yesu kumficha kutokana na huyu aliyekuwa anamtafuta mtoto kummaliza. Bara la Afrika ilihusika kuhifadhi Yesu na kukua mpaka pale ambapo huyu jamaa alifariki, ndio Mungu akamwambia warudi. Bara letu la Afrika pamekuwa na mwingiliano ya kuingia na kutoka, kuingia na kutoka, na mahusiano wa ukaribu sana na bara la Asia na bara pia ya Ulaya. Tunakumbuka Musa, tunakumbuka Yesu, tunakumbuka hata Yusufu, tunakumbuka hawa wote walikwenda kurudi, kwenda kurudi. Bara la Afrika ilihusika kusaidia kutimiza kwa wito huo ambaye Abraham alipewa, ambaye ni wito wa kimishinari. Angalieni Misri, Nazareti, Judea, Jerusalemu, pale Gaza mnayoona mpaka leo kuna vita kali, ndio wale watu ndio walikuwa tamko ile ilikuwa juu yao. Kwa ile vita pia msione tu kwamba ni vita ya kimwili tu, bado kuna mambo yanayotendeka Aliyemsaidia Yesu kubeba msalaba kufikisha Golgota ni jamaa wa Afrika. Siku ya Pentekosti, Roho Mtakatifu ilivyokuja juu ya wanafunzi wale waliokuwa wakisikia wananena kwa lugha ya kwao, ikiwemo watu kutoka nchi mbalimbali ya Kiafrika walizuhuria hiyo siku ya Pentekosti. Kwa hiyo tangu mwanzo Mungu ana mpango rasmi kwa ajili yetu sisi tuliotoka bara la Afrika. Waafrika katika kanisa la Antiokia ya kwanza, ile kanisa, viongozi wao pia mmojawapo alikuwa mtu kutoka bara la Afrika. Maandiko hayo bado yako pale, ukirudi unaweza kusoma. Sasa angalieni, wazee wa Afrika walisaidia kuleta mafundisho sahihi ya kibibilia kuhusu wokovu. Bara la Asia ambayo mwanzoni Injili ya Kikristo ilipoanzia, baada ya miaka 70 kanisa la Yerusalemu ilibomolewa. Makao makuu ya Kikristo ilihamishwa ikawa mazingira yetu ya hapa. Kwa hiyo ukisikia kihistoria, kwa wale wanaosoma historia kidogo, Augustine, Tertullian na Cyprian, hao wote ni watu ambao walisaidia kutunga Injili ya wokovu. Evangelical faith ilijengwa na hawa watu ambao wametoka maeneo ya Alexandria, Carthage na Hippo. Hiyo sehemu ya Tunisia kwa leo ndio maeneo hayo tunayozungumzia. Kwa hiyo nasema bara la Afrika pale kaskazini ilikuwa maeneo ambayo imechukuliwa na Wakristo. Hapa imeelezea wazi, when Jerusalem was destroyed by the Roman general Titus in 70 AD, the center of Christianity shifted to North Africa, particularly Alexandria and Carthage, which produced notable evangelical theologians and fathers of modern Christian faith like Augustine, Origen, Clement of Alexandria, Tertullian and others. Hawa watu ndio walisaidia kuleta ufanisi ya mafundisho sahihi wa habari ya wokovu. Kwa hiyo bara letu la Afrika imekuwa sehemu kubwa katika historia kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Bara la Afrika imekuwa sehemu katika mpango wa Mungu kimishinari. Ikiwa bara la Afrika tangu kuanzia mwanzo ilivyoanzia pale mwanzo, inazungumzia habari ya ulimwengu kwa ujumla wake. Tumeona dhambi ilivyoingia, namna ilivyoathiri hiyo mpango wa Mungu wa kwanza. Alafu pia tumeona namna ongezeko wa wanadamu ilivyoendelea, ongezeko ya dhambi mpaka Mungu akaanza kujutia kwa nini aliumba mwanadamu. Tumeona habari ya Noa na watoto wake, na vile vile pia tumeona Jinsi mpango ule wa Mungu, wanadamu walisema hapana, tufanye ya kwetu. Vurugu ya lugha ilivyotokea, watu wakatawanyika. Naona upya Mungu alianza na mtu mmoja anaitwa Abraham. Alafu tumeona hitimisho kupitia Yesu Kristo. Na Yesu pia alimalizia kwa kukabidhi kijiti cha Injili kwa wanafunzi, kama vile Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawatuma nyinyi, mpaka agizo kuu. Na tumesoma jana Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Sasa bara letu la Afrika ilikuwa mission field, kipindi kile ambacho kilikuwa kinaitwa the Dark Continent. Tumeshaelezea kwamba hata Africa Inland Church kuna baadhi ya sehemu tumeshazika wazungu ama wale ambao walitoka huko Ulaya kutokana na kipindi kile ambacho Afrika bado ilikuwa mission field au imekuwa mission field. Kwa hiyo kuna Afrika kuwa mission field, kuna Afrika kuwa mission force. Mission force kwa maana kwamba wanaandaa watumishi wao wenyewe, wanatuma hao watumishi nje ya mipaka ya bara la Afrika. Hadi sasa mpango huo ukoje? Tuangalie kidogo Afrika kama bara yenye uwanja wa umishoni ama field. Kama tulivyosikia, inue macho, tazama field. Katika hawa watoto watatu wa Nuhu, aliyekuwa na makabila mengi zaidi ni huyu ndugu anaitwa Ham, babu wa Afrika. Kwa hiyo yenyewe imekuwa sehemu. Nashukuru Mungu pia Baba ametusaidia habari ya utamaduni, habari ya mitazamo mbalimbali. Haya mitazamo mbalimbali inatokana pia na jinsi lugha hizi, mgawanyiko ya malugha ya watu wanavyotembea, wanavyosambaa wao kwa wao, wanaanza kujenga utamaduni fulani katika mazingira yao. Kwa hiyo bara la Afrika ina lugha nyingi sana, makabila nyingi sana. Mfano, Nigeria peke yake ina malugha tofauti tofauti 504. Kwa Tanzania 120 na Afrika, nchi ya Ham ndo imekuwa nchi iliyokuwa na makabila nyingi sana kuliko sehemu zingine. Hiyo ndio uhalisia wetu kwa sasa. Ukuaji wa Ukristo, miaka 50 ya Ukristo, Ukristo ilikuwa kwenye eneo hiyo tu ya bara la Asia. Kwa hiyo watoto wa Ham kwenye bara letu la Afrika ndo watu wanaohitaji Injili kutokana na mgawanyiko ya makabila tofauti tofauti na kwa wengi wao. Imetoa fursa. Misri ilikuwa sehemu mojawapo ambayo Baba wa imani Abraham alifikia. Tunakumbuka hapo ndo alimchukua Hajara kwenda naye alivyokuwa akirudi. Yusufu naye aliingia na alitimiza yale ambaye Mungu aliweka ndani yake kutokana na ndoto zile ambayo alikuwa akiziota mwanzoni. Huyu Musa alizaliwa hapo Misri, alizaliwa kwetu kabla kutoka nje. Alivyorudi kutoa hawa watu kuwarudisha kwenye nchi ile ambayo Mungu aliahidi. Kwa hiyo hata Musa mwenyewe alizaliwa bara la Afrika. Tunakumbuka huyu missionary aliyeitwa Yona, alafu badala ya yeye kwenda kufanya kazi Ninive aligoma kwa sababu ya fikra zake za ubaguzi. Alitumwa kuleta Injili, aligoma njiani, ila Mungu alimlazimisha akaja. Kwa hiyo alikuja kwa kulazimishwa, hajaja kwa hiari, alikuja bila hiari. Kwa kipindi cha Afrika kuwa bara la giza, makaburi ya wamishinari weupe wengi walizikwa, hususan maeneo ya pwani, wengi wao walizikwa hapa. Swali, tusome kitabu cha Joshua sura ya 13. Joshua 13. Nisaidie kusoma kitabu cha Joshua 13 mstari ya kwanza tu.
Neno la Mungu linasema, basi Yoshua alipokuwa mzee na kuendelea sana miaka yake, Bwana akamwambia, wewe umekuwa mzee na kuendelea sana miaka yako, kisha inasalia nchi nyingi sana bado kumilikiwa.
Nataka tuelewe hii neno sana. Sura ya 12 utaona watu zaidi ya 30 na kitu, wafalme na sehemu ambayo walishateka. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mafanikio makubwa wameshafanya, wameshaingia, wameshateka nchi, wameshachukua wafalme zaidi ya 31. Yesu anakuja, Mungu anakuja sasa, anaongea naye mstari hii ya kwanza. Ya Yesu, Joshua, umepigwa na miaka, umezeeka sana, umechoka. Matarajio ya Mungu juu ya Joshua ndio anamwambia sasa, naona muda wako umeshaenda, ila kazi imebaki. Unadhani kwamba haya maneno ni pongezo? Anamwambia hongera, umepata ushindi. Haya maneno anamwambia sasa, wewe umeshachoka, miaka yako imeshaenda, umeshachelewa sana. Matarajio yangu ni kwamba ungekuwa umeshamiliki maeneo yale yote niliyotarajia, ila bado utafurahia ukishafika huko mbinguni na unasikia ushuhuda kama huu, Mungu anakuambia nilichotarajia kwako hukutimiza. Bado kuna maeneo, Vikundi vya watu nilitarajia wewe utakuwa chanzo cha wao kupata wokovu, ila umeshachoka, umeshazeeka, muda wako ushapita. Utajisikiaje? Majuto. Kwa hiyo ndani ya bara la Afrika tumezungumzia habari ya karne tatu. La kwanza, kipindi cha pwani, injili inaingia, the coastal region. Kuna kipindi cha pili, the inland mission, ndo nilizungumzia habari ya Sudan Interior Mission, China Inland Mission na Africa Inland Mission. Vikundi vile vilianzishwa kuleta injili kuingia ndani, kusogeza injili ndani ya bara. Tuko kwenye kikundi maeneo ya tatu ambayo ni maeneo ya mwisho. Haya maeneo ndio yanaitwa kufikia watu ambaye bado hawajafikiwa, reaching the unreached people groups. Kwa wakati wetu huu, nyakati zetu hizi ni nyakati ya kufikisha ujumbe wa injili kwa makabila yale ambayo yamebaki, yawe wako pwani ama wako ndani ya bara, popote walipo, vikundi vikundi vya watu waliobaki bila injili. Haya ndo maeneo ambayo makanisa yanatakiwa yaweke mkazo na mitazamo. Hiyo ndio kitu kilichosababisha bado makabila 40 Tanzania bado yanatutazama. Mwingiliano mkubwa kati ya bara la Asia na bara la Afrika. Tuna kumbukumbu sawa kwa habari ya huyu toashi ambaye alikuwa missionari wa kwanza, alitokea Afrika, alienda kusali huko Yerusalemu. Alivyokuwa njiani kurudi, Matendo ya Mitume sura ya 8, alivyokutana na Filipo, Filipo akamhubiria, akambatiza. Yeye alivyorudi, maana mpaka leo ile kanisa ambayo huyu jamaa alisaidia huko Ethiopia bado mpaka leo ina nguvu huko Ethiopia. Leo hii Afrika imeanza kutuma wamishonari nje ya mipaka ya bara letu la Afrika. Sasa Afrika sio tu kwamba ni mission field, bali ni mission force. Unajua mission force maana yake ni jeshi kuu ya kupeleka injili hata nje ya mipaka ya Afrika. Wajibu wetu mwanzoni ilikuwa kusaidia kuhifadhi imani yetu baada ya kubomolewa kanisa la kwanza Yerusalemu. La pili, wajibu wetu ilikuwa kusaidia na kuhifadhi mafundisho sahihi ya imani kutokana na mashambulizi ya watu kuleta maneno ambayo sio sahihi kwa Injili. Jambo wa wajibu wetu kama bara la Afrika tulivyowajibika ni sisi kusaidia kutunga Injili ya wokovu kupitia hawa waliokuwa bara la Afrika, ndugu zetu Afrika. Kwa hiyo ukuaji wa Ukristo Tokea miaka 50 ilikuwa bado bara la Asia. Bara la Afrika ilichukua hiyo nafasi ndani ya miaka 300 kuanzisha kwa Ukristo. Wakristo walikuwa kama zaidi ya milioni 2 kipindi hicho. Tayari kaskazini mwa Afrika ilikuwa eneo linalotawaliwa na Wakristo. Miaka na miaka imekwenda rudi, sasa mnaweza kuona jinsi gani Ukristo ilivyopanuka kwenda sehemu mbalimbali hadi sasa. Kazi kuu ambayo Wakristo wa bara la Afrika waliofanya, Injili inea vipi hapa Afrika? Kwanza, kupitia huyu mtu anaitwa Eudokian aliyeokoka mstari wa katika kitabu cha Matendo Mitume sura ya 8, habari yake inapatikana mstari wa 26 hadi 40. Kabla Injili kuingia Ulaya, kabla Injili kuingia Ulaya, Injili iliingia Ulaya tukiwa kwenye sura ya 16 ya Matendo ya Mitume. Jambo la pili, bara la Afrika ilisaidia kuhifadhi ama kuhamishwa kwa makao makuu ya Ukristo kuja bara la Afrika kuhifadhi Injili zaidi. Na hapo ndipo tunapozungumzia habari ya Misri na Tunisia na maeneo mengine iliyosaidia. Na kutokea hapo hawa ndugu Augustine, Origen, Clement of Alexandria, Tertullian na wengine walisaidia sana. Kipindi kile ukiwa una wito unaingia kwenye utowashi kuwa monks, wanakaaga kwenye makambi yao, wanajitenga na jamii, wanajifunza sana neno la Mungu ndio waende wakahudumia watu. Hawakae katika jamii kama mnavyoona ma Reverend Sisters na wale wanawatenga mbali na jamii kwanza, wanawafundisha alafu, ila kipindi kile wanaitwa monks. Sijui monks kwa Kiswahili inaitwaje. Siku ya Pentekosti walikuwemo watu kutoka bara la Afrika. Missionari wetu wa kwanza kutoka Afrika na kurudi Afrika ni huyu tuliozungumzia habari yake, Matendo ya Mitume sura ya 8. Wale waliopanda makanisa ya Antiokia, baadhi yao ni watu kutoka bara letu la Afrika. Africa's contributions to early Christianity were perhaps more significant for the earlier stages of Christianity than those of Europe. In the 21st century, we have come full circle to a time when Africa once again is moving to the center of global Christian stage. Malengo ya haya maneno ni kwamba mchango wa bara la Afrika kwa ujumla wake imekuwa ya maana sana hata kuliko wale waliotoka bara la Ulaya, hususan kipindi kile cha mwanzo mwanzo ya Injili ama kuanzisha kwa Ukristo. Katika karne hizi mpaka sasa, wale waliopambana kutoka wilaya ya Magharibi, Marekani na sehemu zingine kutuletea upya Injili, leo wanadai Wameshapoteza ladha ya Injili, haipo. Haya mambo ya ushoga na mambo mengine mnayosikiaga imeshavuruga kule kote. Makanisa yanayokuwa yenye nguvu bara la Marekani na Ulaya mpaka sasa, wengi wao ni watu ambao walihama kutoka bara la Afrika kwenda kule mpaka sasa. Makanisa yenye nguvu, yenye uhai ni watu wale ambao walihama kutoka bara la Afrika wakawa kule. Kwa hiyo mchango wa Afrika iwe kwa upande wa utamaduni, tangu kipindi Injili ilivyoanzishwa wametoa mchango mkubwa, iwe kwa upande wa elimu, ufahamu na kutunga Injili ya wokovu. Watu wa bara la Afrika wametoa mchango mkubwa sana. Sasa naomba unisaidie kusoma kitabu cha Isaya. Kazi yetu sasa ni kazi yapi? Mchango wetu tunayetakiwa kutoa kwa sasa kama kanisa la bara la Afrika ni mchango gani? Hiyo ndio kitu ambacho kinatuhusu sisi. Tusomea unabii wa Isaya sura ya 19 mstari wa 19 hadi 24. Isaya 19:19 hadi 24.
Neno la Mungu linasema, katika siku hiyo itakuwako madhabahu katika nchi ya Misri kwa Bwana na nguzo mpakani mwake kwa Bwana, nayo itakuwa ishara na ushuhuda kwa Bwana wa majeshi katika nchi ya Misri, kwa maana watamlilia Bwana kwa sababu ya watu waoneao, naye atawapeleka Mwokozi mwenye kuwatetea, naye atawaokoa.
Hadi 24.
Na Bwana atajulikana na Misri, na Wamisri watamjua Bwana katika siku hiyo, nao watamtumikia kwa dhabihu na matoleo, nao watamwekea Bwana nadhiri na kuzitekeleza. Naye Bwana atapiga Misri, akipiga na kuponya. Nao wakirudi kwa Bwana atakubali maombi yao na kuwaponya. Katika siku hiyo itakuwako njia kuu itokayo Misri na kufika hata Ashuru. Mwashuru atafika Misri na Misri atafika Ashuru, na Wamisri wataabudu pamoja na Waashuru. Katika siku hiyo Israeli atakuwa watatu pamoja na Misri na Ashuru, watakuwa baraka kati ya dunia.
Asante. Asante. Tuchukue hii iwe sehemu yetu ya maombi kwamba unabii huu tuone namna gani Mungu atatusaidia tutimize huu unabii uliotolewa. Zamani ilikuwa wamishonari wanatoka magharibi kuja duniani, wanasambaza injili maeneo kote. Habari hiyo imegeuka.
Na wamegeuka. Kwa leo hii wamishonari wanatoka kote kwenda kote, wanatoka kote kwenda kote. Bado tunasema nafasi yetu kama Africa Inland Church Tanzania, tuanze kutazama kwa upya, tutawezaje sasa kuhamasisha watu, kuwasaidia pia mmoja mmoja ambaye wanapata wito wa kwenda nje ya bara la Afrika, nje ya mipaka ya Tanzania, wapeleke hii Injili kwa watu wengine. Haya ndio majadiliano ambayo bado tunapaswa kuanza kuwaza. Tusipoanza kupanua mawazo yetu, tutabaki tu kidogo kidogo hapo hapo. Injili na nafasi ya sisi kama bara la Afrika inaleta shida. La pili, kanisa inakuwa kwa kasi ndani ya bara la Afrika. Watu kweli kwenye bara letu la Afrika wanaokoka. Hata sisi hapa ni mashahidi. Kuna maeneo ukiingia tu mkutano wa Injili, kwaya wakija wakahubiri ama wakiimba, watu wanajaa. Ndani ya muda mfupi kanisa tayari watu wameokoka. Mpaka tuna uhaba wa wachungaji. Mchungaji mmoja anaweza kuwa na makanisa au matawi 7, yeye peke yake anazunguka kuwahudumia. Tuna uhaba wa watumishi kuchunga watu. Kweli wako wengi wanaokuwa na njaa ya neno la Mungu. Lazima tufikirie kwa upya, tufanye nini kwa ajili ya kanisa inayokuwa. La tatu, kanisa letu la Afrika ni kanisa inayoinuka kwa nguvu ya kusogeza watumishi sehemu mbali. Kuna kanisa moja tu hapo Ghana, nchi 70 wameshatuma wamishonari nchi 70 duniani, kanisa sehemu moja tu. Sasa kazi ya umishoni itatushinda? Jambo la nne, kazi kuu ambaye hata leo kanisa la Afrika imeweza kusaidia ni kuhifadhi imani sahihi ya Injili. Mpaka sehemu zingine wamekubali haya mambo ya ushoga ndani ya kanisa, wanawake waishi na wanawake wenzao kama wenza wa maisha, wamekubali. Ila wazee wetu wa Kiafrika walisimama imara kukataa, hawatakubali haya mambo kuingia. Dhambi ni dhambi, wakasema hapana, hatukubaliana na msimamo hayo. Wale waliosimama kuongea na kauli nzito na kukataa haya mambo kuingilia kanisani ni watu kutoka bara la Afrika. Kwa bara letu la Afrika inaendelea kukua, hususan hapo chini kama jana tulivyoelezea, kila siku kama watu 25,000 wanaokoka kila siku. Kwa bara letu la Afrika inaendelea kukua katika.
Imani yetu ya Kikristo. Leo hii kule Ulaya, hususan hawa watu wanaovuka baharini wanatafuta maisha, wengi wao wanaenda kule bara la Ulaya, wanapoendelea na imani na mafundisho waliopokea nyumbani, wengi wao wanaendeleza imani ya Kikristo kule Ulaya. Makanisa mengi, hata majengo ya makanisa yameshauzwa, pengine sehemu ingine watu wameshaanza kutumia kama mabaa. Watoto wa mama mdogo wanapiga kifua kwamba washanunua majengo ya makanisa, sasa yameshageuzwa kuwa sehemu ya kufanya hivi. Wale wazee wa kule wengi wao wameshapoteza, hususan vijana wa Gen Z wa leo hawana hata habari na Injili. Hatari nyingine kubwa ni hii habari ya AI ambayo wengi sana watu wameshachukua hiyo nafasi ya AI kama Mungu mwingine. Ni hatari sana. Ina baraka yake, ila ina changamoto yake. Gen Z, kwa hiyo kuna taarifa mbalimbali inaingilia, ila watu wa Afrika wanahifadhi imani sahihi popote wanapokuwa. Kuna mikutano mbalimbali ishafanyika na tayari ishabainika Wakristo wanaotoka bara la Afrika kwenda kule wanapeleka injili yenye nguvu, yenye uhai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo watu kutoka bara la Afrika wanafanya. Wamishonari kutoka Ethiopia wanaingia nchi ya India, Pakistan na Yemen. Kanisa ya Church of Pentecost Ghana wameshatuma wamishonari kutoka kanisa hilo kwenye nchi 70. Wale wanaocheza mpira, wacheza mpira na wao pia wameona fursa ya kupanda makanisa kwa kupitia mchezo wa mpira. Bara la Afrika imezalisha wacheza mpira wengi sana. Baadhi yao ni Wakristo, wanaendelea kusimama kwenye ya msingi waliojengeka wakiwa nyumbani. Wanapoenda kule wanaanzisha vikanisa. Kwa hiyo wainjilisti kutoka bara la Afrika wameingia kule bara la Asia na vile vile kupeleka injili. Kuna hii kanisa ya Nigeria inaitwa The Redeemed Christian Church of God ambayo inaongozwa na Baba Adeboye. Hiyo kanisa kule bara la Ulaya na North America wameingia, na kwa kweli hizo kanisa ina nguvu kwenye mazingira yale sana. Kanisa ya Anglikana marufuku haya mafundisho potofu na haya mazingira yale, kukataa haya mambo ya ushoga na mambo kama hayo, kufunga ndoa ya jinsia moja kanisani. Huko Marekani Wewe kama mchungaji umepewa kibali na serikali, mwanamume na mwanamume anakuja kwako kwamba wanataka kufunga ndoa, utafungaje hiyo ndoa? Ukikataa wanakupeleka mahakamani. Kuna hali ya hatari mpaka makanisa mengine wanaanza kusema, sasa sisi hatutafunga ndoa tena, kukwepa malalamiko kupeleka mahakamani. Ila hapa bara la Afrika bado tuna uhuru, ila tunasimamia maadili na mafunzo ya kibibilia. Kuna hii mikutano ya mabishop wengi walienda huko Alexandria, Misri. Walivyokutana walizungumzia uhalisia ya kitu kinachoendelea duniani kuhusu habari ya Injili, na wao wakafanya maazimio, wakatoa kauli moja. By the Red Sea, God led us to renew our covenant with Him. We have committed ourselves to obey Him fully, to love Him wholly, and to serve Him in the world as the kingdom of priests and a holy nation. Haya ndio ilikuwa maazimio ya hawa mabishop walivyoenda huko kufanya mkutano. This was done 2005. Sasa sehemu yetu ya mission, mambo ijayo, tunapoangalia huko mbele, tuna majukumu gani inayotutazama? Kuna hawa ambayo walisema wataanza kufunga safari, walitoka China, wanaanza kufunga safari kutoka China mpaka Yerusalemu. Kila mji, kila kijiji wanaangalia kwamba wanataka waone makanisa yamepandwa kutoka China mpaka Yerusalemu. Hii ni mitazamo ya kanisa iliyoko China, na hiyo kanisa imekuwa kanisa ambayo imeteseka na watu wa kule. Tumeshasoma katika kitabu cha Isaya, kazi yetu kupeleka injili kutoka bara la Afrika, vijiji vyote, miji yote hadi kule. Hawa NEMA, Nigerian Evangelical Mission Association, walikuwa na maono ya miaka 50 na 15. Wanatazamia kuona injili imeza kote. Haya unabii iliyotolewa kwa sehemu yetu, tuingie kwenye maombi, tuombe Mungu atupatie njia na fursa kuona tunatokea wapi. Watu wa bara la Afrika wamekuwa viongozi katika kusaidia njia ya kufikisha habari njema kwa watu wengine ambayo bado hawajafikia. Naomba mkaangalia hii kidogo, kuna mabadiliko kutoka magharibi, hawa watu hapa magharibi, wao ndio walikuwa wanaleta injili kwa hawa watu maeneo haya, ila kwa sasa kuna mabadiliko makubwa.
Katika Injili na kupeleka Injili kwa mataifa mengine. Angalieni hii mfano Global South. Hii ukisikia Global South, kusini wa ulimwengu ni hapa. Sasa tuangalie hiyo picha ya pili ili tukatazame vizuri kitu. Hii ni Global South, kwamba kufikia mwaka huu 2040 Global South ndio itakuwa sehemu kubwa inayozalisha watumishi kwenda sehemu zingine. Picha ndio hii. Huyu ndugu niliyozungumzia habari yake aliyotoa takwimu, Patrick Johnston, Operation Wall ya mwaka huu. Hii ndio taarifa ya prediction ama kama unabii iliyotolewa kwa habari ya jinsi anavyoona mwendo wa imani ya Kikristo. Wamishonari kutoka bara la Afrika, hususan wa Protestanti kutoka bara la Asia, bara la Afrika na Latin America kama Brazil, namna wanavyokuwa kwa idadi 77% mwaka wa 2005. Bara letu la Afrika itahusika vipi katika kueneza Injili ulimwenguni? Mazingira yetu, namna tunavyokuwa, namna tunavyolelewa, namna mazingira yetu ilivyo, unaweza kwenda popote duniani ukaishi vizuri na ukatoka vizuri. Jinsi mazingira yetu ilivyo ni mafunzo tosha kutuandaa kwa mazingira yoyote tunapokwenda kuhubiri Injili. Kwa hiyo hatutakuwa na changamoto sana ama matatizo sana. Africans, on the other hand, with all of their doubting challenges, perhaps in some ways, because of them, will continue to give central place to God. Utamaduni wetu, namna Mungu alivyotusaidia kama bara la Afrika. Tunapozungumzia haya mambo ya utamaduni, tunashukuru Baba Mchungaji, Bishop ametuelezea habari ya mitazamo tofauti, ila kuwa na umoja. Niwaelezea kuna utamaduni tatu kuu. Watu wa magharibi wana mitazamo iliyojengwa kwenye ya msingi mbili. Moja ya nguzo ni kuwa bila hatia. Nguzo ya pili ni kuwa na hatia. Ukifundisha, ukikutana na mzungu, ukikutana na mtu kutoka magharibi, unapofundisha habari ya haki, utakatifu, dhambi, anaweza kuelewa vizuri haraka. Hizo lugha anazifahamu. Hatia, bila hatia. Kwa watu wa bara la Asia, utamaduni yao imejengwa katika aibu.
Hawajui dhambi, wanajua aibu. Mfano, unaweza kuiba isipokuwa wasikukamata. Kuiba nako sawa, ila ukikamatwa unaiba ndio kitu cha aibu. Binti anaweza kuwa na mimba, anaweza kulala na mtu yoyote, hakuna tabu, ila akijulikana na mimba ameleta aibu kwa familia, ndio tabu hiyo. Anaonekana hajalelewa vizuri, hana maadili. Kwa hiyo tafsiri yao ni tofauti. Kwa hiyo ukikutana nao ukaanza kuongea habari ya dhambi, hawajui kama unavyojua. Wanachojua ni kitu gani nikifanya kitaleta aibu. Kwa hiyo familia inaanza kuongea na binti, tutafuta njia kutoa mimba ili watu wasijue, tufunike aibu yetu. Kwa hiyo aibu kwao ndio kitu ambacho sio kizuri. Kwa sisi bara la Afrika, nguzo ya utamaduni yetu kwa ujumla imejengwa katika nguvu na hofu. Hofu ya wachawi, waganga, yani hofu, hofu, yani hofu. Kwa hiyo Injili kwa Mwafrika isipokuwa Injili inayoonyesha kwamba ina nguvu ya uponyaji, ina nguvu kutoa mapepo, ina nguvu kuzidi mganga wa kienyeji, huyu Mwafrika bado hujamgusa. Kwa Mwafrika Injili ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu. Kwa watu wa magharibi, ufahamu wa Injili ndo wokovu kwao, knowledge. Mnaona tofauti hizo? Hizo ndo tamaduni tofauti tofauti. Kwa mazingira yetu, bado watu wa bara la Afrika wana mchango mkubwa na nafasi kubwa kuhifadhi imani ya Kikristo. Paulo mwenyewe alisema katika kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 16. Ndugu yangu, naomba unisaidie kusoma Warumi sura ya kwanza mstari wa 16 tu. Inasemaje?
Warumi sura ya kwanza
Mstari wa 16.
mstari wa 16. Biblia inasema, kwa maana sioni haya Injili,
Kwa maana sione haya Injili,
kwa sababu ni uweza wa Mungu
kwa sababu ni uweza wa Mungu iletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza, kwa Myunani.
uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani.
Kwa Afrika hii somo inaingia ndani, anaelewa Injili ni nguvu ya Mungu iletayo wokovu. Kipengele cha mwisho kwa section hii, kwa wale wanaojua terminologies ya kithiolojia, ukisikia eschatology, mambo ya nyakati ya mwisho, mambo ya nyakati ya mwisho ama matarajio kipindi cha ujio wa Yesu kwa mara ya pili, nyakati ya mwisho. Mwanzo hadi Ufunuo. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 19, Kiliokuwepo, kiliopo na kile kitu kitakuja. Haya ni maono ambaye Yohana aliyaona. Alikuwa anazungumzia habari ya Yesu. He was, he is, he is to come. Kwa lugha nyingine, from paradise lost to paradise regained. Paradiso ambaye tangu mwanzo mwanadamu aliyopoteza, sasa anaenda kumiliki. From the nations scattered to the nations gathered. Unajua scattered, wale waliotawanyika. Makabila yale kwenye Mwanzo sura ya 11 waliotawanyika. Sasa mwisho, kitu tunachozungumzia sana habari ya umishoni ni hiki kwamba Mungu ana kazi ya kuzisanya makabila yote kwa pamoja. Tusome hizi mistari mbili, Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 na Ufunuo sura ya 7 mstari wa 9. Inazungumzia namna Mungu anazisanya makabila, mataifa yote kuwa kwa pamoja. Tusomea.
Mstari wa 9 sura ya 5 Ufunuo inasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake.
Samahani, Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9.
Ndiyo.
Ni hapo. Sura ya 7 mstari wa 9.
Sura ya 7 mstari wa 9
Yeah.
inasema, baada ya hayo nikaona, na tazama, mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele za Mwana-Kondoo.
Ndio.
Wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao.
Uchungaji itaishia hapa. Uinjilisti itaishia hapa. Huduma zingine zitaishia hapa. Ila kwaya ya AIC wanaendelea kufanyaje? Kuimba. Tutaendelea kuimba. Sasa wataimba hii wimbo mpya. Wanamsifu, unastahili, unastahili kuabudiwa milele hadi milele bila kuchoka. Kwa hiyo tayari unafanya mazoezi hapa duniani na huko mbinguni tutaendelea nayo, ila kinachohitajika msifanye peke yenu. Kuna makabila wengine ambayo Mungu ana mpango kuwasanya kwa pamoja, ili twende huko tukaimba wimbo huu mpya kwa pamoja, katika kila lugha, kila taifa, kila kabila, kila nchi. Haya ndo priority, kipaumbele cha umishoni. Ndio maana nilisema kwa wale ambaye bado hawajafikiwa, hiyo ndio lengo ya kuwasanya kwa pamoja, kwa sababu maono haya ya mwisho tumeyaona. Mungu tayari alishasema makabila haya yote atawasanya. Ndio mpango wa Mungu, na bara letu la Afrika ina mchango mkubwa kufanya hivi. Hayo ni maandiko hapo. Tumezungumzia habari ya mwisho ya nyakati. Baba Askofu pia ametaja Mathayo sura ya 24, ametusomea mambo ya nyakati ya mwisho. Nabii Daniel ametoa unabii pia kwa habari ya mwisho. Tumesoma pia kwa habari ya Isaya Aliuliza swali, na swali hii ndio tunapaswa pia kuyafikiria. Anasema mwana wa Adamu akirudi tena atakuta imani? Ama sijui kutafsiri vizuri. Tusomea Luka sura 18 mstari wa 8.
Inasema, nawaambia
Nawaambia,
atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu,
lakini atakapokuja mwana wa Adamu,
je, ataiona imani duniani?
je, imani itakuwepo ama itakuwa imepotea? Watu wa bara la Afrika, nafasi kubwa, kujibu swali hiyo na kusema ndio Bwana, imani utayakuta, kwa sababu sisi mazingira yetu jinsi tulivyo, Mungu ameshatuandaa kwa mazingira yetu kwa lengo na sisi kupeleka sehemu nyingine. Zaburi 68 mstari wa 31. Zaburi 68 mstari wa 31. Naomba utusaidie kusoma. Aha.
Zaburi 68 mstari
31.
31 inasema,
Zaburi
Masheki watakuja kutoka Misri, Kushi atamnyoshea Mungu mikono yake mara.
ya
Tarudia mstari wa 31 wa 30, Zaburi 68 mstari wa 31 inasema, Masheki watakuja kutoka Misri, Kushi atamnyoshea Mungu mikono yake mara.
Kwa Kiingereza inasema Ethiopians will come from Egypt, Cush will submit herself to God. Tutanyenyekea, tutakuwa tumejitoa kwa Mungu, ambayo imekuwa kawaida ya Mwafrika. Hata kwenye mawazo yake, kwenye fikira zake, anafikiria zaidi habari ya kiroho, habari ya kimungu. Mwisho tunazungumzia hii unabii iliyotolewa kwenye kitabu cha Isaya. Tuangalie kidogo hiyo mistari, halafu tunamalizia hapo kwa sasa. Isaya 19. Unabii huu inamaanisha nini kwetu? 19, 19 hadi 22 ama 25 mpaka mwisho. Kwa tusomea mstari wa 19.
19 mstari wa 19.
Kitu gani tufanye? Sema.
Katika siku hiyo
Katika siku hiyo,
kutakuwako madhabahu katika nchi ya Misri,
bara la Afrika, mojawapo ya kitu tunayojua lugha yake vizuri, madhabahu. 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 Soma mstari wa 20.
nayo itakuwa ishara ya ushuhuda kwa Bwana wa majeshi katika nchi ya Misri, kwa maana watamlilia Bwana kwa sababu ya watu wawaoneao, naye atawapelekea Mwokozi mwenye kuwatetea, naye atawaokoa.
Amen. Endelea kusoma mpaka mwisho.
Na Bwana atajulikana na Misri, na Wamisri watamjua Bwana katika siku hiyo, naam, watamtumikia kwa dhabihu na matoleo, nao watamwekea Bwana nadhiri na kuzitekeleza. Naye Bwana atapiga Misri, akipiga na kuponya. Nao wakirudi kwa Bwana atakubali maombi yao na kuwaponya. Katika siku hiyo itakuwapo njia kuu itokayo Misri na kufika hata Ashuru. Mwashuru atafika Misri na Misri atafika Ashuru, na Wamisri wataabudu pamoja na Waashuru. Katika siku hiyo Israeli atakuwa watatu pamoja na Misri na Ashuru, watakuwa baraka kati ya dunia, kwa kuwa Bwana wa majeshi amewabariki akisema, wabarikie watu wangu Misri, na wewe Ashuru kazi ya mikono yangu, na wewe Israeli urithi wangu.
Tuinuke tuombe. Baba yetu, tunakuomba utusaidia kama bara la Afrika tugundue sehemu yetu na wajibu wetu, sisi tufanye nini. Unabii mwingi uliotolewa na hata sasa baadhi ya nchi na baadhi ya watu na makanisa wamewajibika. Tusaidie na sisi tuweze kupokea na kuwaza sawasawa na mpango ulio nayo juu yetu. Tusaidie pia kusimama imara imani na kutetea imani na vile vile kupeleka Injili kwa mataifa yale ambayo bado haijafikiwa. Tumeomba kupitia jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.
Asante sana.